Kwa jina naitwa Ernest Nyandoa, naongea kwa niaba ya mwenyekiti wa soko ambaye amepata dharura, anaitwa Akani Kiando.
Karibu.
Sawa. Labda sisi kama wafanyabiashara Njombe tunaomba tu tutoe taarifa kwa wateja wetu kwamba hili soko lililojengwa, siangalie uzuri wa soko. Uzuri wa soko kwa sababu ni mkoa, lazima soko liwe zuri. Kwa hiyo tunataka tuwaambie wafanyabiashara wetu, wateja wetu kwamba hili soko kuingia ni bure, halina tozo za aina yoyote. Kwa hiyo unakuja hapa unaingia, gharama iliyokuwa hapa labda ni kwenda chooni tu ni shilingi 200, lakini huduma zote zinazopatikana hapa ni bure. Kwa hiyo wasisikia masuala ya mitaani wala nini, hapa ni pazuri. Alafu pia hata ulinzi hapo huwezi ukaibiwa kwa sababu tuna kamera jengo zima. Kwa hiyo unaingia unanunua bidhaa zozote zinazopatikana hapa, unaondoka ukiwa salama. Kwa hiyo huduma za hapa, kama unahitaji nguo za watoto zinapatikana, unahitaji matunda yanapatikana, nyama zinapatikana, samaki zinapatikana. Duka la uzi liko hapo kwa ajili ya wanafunzi wetu kwa wasonea masweta, unaingia huduma zote unazipata humu ndani. Sawa.
Ni hatua zipi mtazichukua kwa yeyote atakayebainika akitoa hizo taarifa za upotoshaji kuhusu utozaji wa fedha?
Huyu mtu kama tukimbaini, tunajua huyu anaharibu kwanza uchumi wa halmashauri. Kwa hiyo mtu kama huyu anayosema kwamba labda soko hili na gharama zozote, basi hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, hatutamvumilia endapo tutampata.
Mwisho, mmezungumzia swala la kuiomba halmashauri kusogeza magari yawe yanashusha abiria hapa. Hebu lidadavue hili.
Tumemwomba mkurugenzi, tukakaa na mkurugenzi pia tukakaa na mkamu na mkuu wa wilaya aliyopita na huyu mkuu wa wilaya mpya tumemshirikisha, tukaenda ofisi ya mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa alituahidi kwamba yeye anaongea na TARURA na watu wa TANROADS ili waweze kutuletea hii huduma ya magari hapa, na hilo ndio tatizo kubwa. Kama mkuu wa mkoa atatusikiliza kwamba naomba atufanyie msaada kwamba zile gari pale zinaposimama sio rafiki sana, lakini hili eneo letu la soko ni kubwa. Kwa tunaomba zile costa, hatuhitaji magari yanayotoka Dar es Salaam kuja hapa. Sisi tunachohitaji costa zinazoenda Makambako, Lupembe, Makete, Ludewa zinakuja hapa, watu wachukue mizigo wanapakia waende nazo vijijini. Kwa hiyo gari zile zikisimama hapa na daradara zikawa zikasimama hapa, basi itakuwa bado tunalisaidia hili soko, bado tunaisaidia serikali yetu kuweza kukusanya mapato. Tunataka mji wetu halmashauri ya Njombe, tunataka upate mapato mazuri, na hili soko limejengwa kwa sababu limejengwa gharama, basi liweze kukusanya hela kwa mtindo mzuri. Kwa hiyo tushirikiane tuweze kuendeleza hili soko liweze kwa katika maeneo mazuri.
Naitwa Adili Alfani Mwakyusa. Ni mimi kwa nafasi yangu ni makamu mwenyekiti wa soko kuu Njombe, lakini wengi wanapenda kuniita mtoto wa soko. Mimi ni mfanyabiashara wa matunda. Kwa kifupi ni kwamba sisi kama uongozi tunaishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutujengea soko kuu ndani ya mkoa wa Njombe hili ambalo sasa tunaliishi. Soko hili ni soko la kimataifa, limejumuisha watu wengi sana, wafanyabiashara wa aina mbalimbali, lakini ile tu wakati tunaingia ni kweli kwamba halikuzinduliwa kwa watu walikuwa bado hawajaelewa kwamba ni nini ambacho kinaweza kikawa kinafanyika humu ndani, na ndio maana ukipita hapo nje utaona kibao kinaandikwa kuingia ni bure. Hii ilikuwa ni vita, sio kwamba kuna mtu alikuwa anatoza pesa, hapana. Ilikuwa ni vita baina ya masoko yanayopatikana Njombe, kwamba wafanyabiashara wa masoko mengine walikuwa wanasema kwamba watu wakija hapa wanatozwa pesa, kitu ambacho ilikuwa si kweli. Kwa tukafanya jitihada kubwa za kiutawala wa mkoa pamoja kushirikiana na viongozi kuweka hilo tangazo na kujaribu kuambia watu hapo kuingia huko kwenye soko bure. Lakini kama si hivyo ni kwamba ujio wenu najua taifa zima litajua, na wafanyabiashara wa Njombe wanakaa pembeni na nje ya wilaya hii ya Njombe mjini pembeni watajua kwamba kuingia sokoni ni bure na hakuna tozo yoyote, na hasa wale wafanyabiashara wakubwa wakubwa ambao wanaweza wakawa wanaingia na magari yao. Kuna utaratibu ambao upo kwenye masoko ya kimataifa, sio sisi tu, kwamba atakapokuwa amekuja na gari, kwa maana mteja kununua umndani, ni kwamba atapaki gari lake kwa muda wa nusu saa, zaidi ya nusu saa atatakiwa kulipa kiasi kidogo kwa maana ya kuchangia na kuendeleza soko letu linavyokuwa linaendelea. Lakini kikubwa ambacho ningependa kujikita na kuzungumzia zaidi kwamba tuna biashara nyingi sana ambazo zinaweza zikafanyika ndani ya wilaya hii au ndani ya mkoa huu na nje ya mkoa huu. Nizungumzie biashara na wakauziwa bei nzuri kabisa. Niseme uwazi kwamba kama kiongozi ni kwamba Bidhaa na biashara ambazo zinafanyika humu ndani ni bei rahisi sana, ni tofauti na vile soko la awali lilivyokuwepo, na hivyo tunajivunia kuwa na aina mbalimbali ya bidhaa na watu mbalimbali ambao wanaweza kufanya biashara ndani ya soko hili.
Nyinyi sasa uongozi, nataka tamko lenu au onyo lenu nyinyi kwa ambao wanawalaghai watu, wanapandisha watu kwamba hapa ni namna gani, nataka utoe tamko lenu lipi hapa, msimamo wenu upi?
Viongozi, kwa niaba ya viongozi wenzangu tunakemea na tunapinga vikali sana. Ili soko ni soko kama lingine, ni kweli soko la ndani, maana lingekuwa soko la nje watu wangekuwa wanaona wanatamani wanaenda kununua nini. Njoo tu ingia ndani, uliza biashara zozote. Hebu fikiria kwa mfano kama tumependelewa au tuna viongozi wenye weledi ndani ya mkoa wa Njombe ambao wameweza kuwatoa wafanyabiashara wa machinga kuingia ndani ya soko hili, wakati huo huo bila vurugu zozote, bila chochote, na bado wafanyabiashara wale machinga waliwashukuru uongozi wa mkoa, waliingia humu ndani. Huo ni weledi mkubwa sana, ama ni demokrasia kubwa sana. Kwa maana hiyo basi kwamba biashara zinapatikana za kila aina na tunazidi kuboresha hili soko, na ni kweli kwamba wateja awali walikuwa ni wachache, lakini saizi wameanza ni wachache, wanaelewa. Natamani watu wote watambue na waelewe kwamba biashara zinazopatikana hapa ni bei ndogo, ni bei nafuu na ni rahisi kwa wafanyabiashara wote ama kwa mnunuzi yeyote, na ni soko ambalo lipo katikati ya mji, linafikika kiurahisi, na tuombee tunazidi kuboresha. Ni vitu vingi vinatakiwa vifanyike, lakini vipo ndani ya uongozi wa mkoa na taratibu nyingi za kuendeleza hii soko zipo zinafuatwa na zinaendelea kufanyika.
Rehema Ali Gohagio. Mtaa wetu huu ni mtaa wa nguo kama hivi viwalo pamoja na mafuta, vipodozi nini. Lakini biashara kama biashara ni kidogo haiendi inavyotakiwa. Yaani bado mwitikio kwa wateja bado. Kwa kweli tunaweza tukashinda kutwa bila kufanya biashara yoyote. Sasa hatuelewi, labda pamoja na chinga wameingia humu, lakini bado uchangamfu bado haupo.
Kuna wanaosema kwamba wateja wanaogopa kuja kwa sababu ya kuingia humu sokoni watu wanatozwa hela.
Ni kweli wengine wanaona kama ni jengo fulani la lenye kutishatisha, unaelewa eh?
Kuna ukweli?
Kwa mara ya kwanza wengine walikuwa wanaingia kwa kunyata sana, yani wanaingia kwa kuogopa. Yaani mtu anaingia hivi anaanza kunyenyekea, anaangalia, ukimkaribisha sio mteja, labda anaingia kufanya nini? Kushangaa, unaona eh? Kwa hiyo hivyo walipoingia wateja wa chinga, lakini bado wengine hawaelewi kama kweli na msisitizo wa biashara huu.
Hebu tuwatoe hii hofu sasa wateja wetu, unawaambia nini? Ni kweli kuna kutozwa hela?
Yaani ninachotakiwa mtutangazie nyinyi kusema hili soko jamani lina kila kitu, mboga, viazi, nguo, ukiingia mafundi kushona wapo, kila kitu mpaka mitumba ipo na viatu vya mtumba vipo. Mkitutangazia hivyo labda soko letu linaweza ikaenda vizuri.
Mimi naitwa Elizabeth Msigwa, ni mfanyabiashara wa vitambaa na ninashona pia.
Naam.
Ndiyo,
Hebu tuambie utaratibu wa kuingia sokoni ukoje na ni bidhaa zipi zinapatikana huku ndani?
kwa kweli kuingia sokoni humu ni bure kabisa, hamna gharama yoyote ya kuingia ndani ya soko hili. Na huu mtaa huu ni mtaa wa vitambaa. Tunauza vitambaa vya aina zote, yaani vitambaa vya kiume na vya kike, vya uniformu za shule na vifaa vya kushona. Na pia tuna mafundi wa kushona humu ndani. Kwa mtu yoyote anayehitaji nguo, kushonewa nguo na vitambaa vyake, mtaa huu tunahudumia. Kwa kweli tunawakaribisha sana na tunashukuru kwamba serikali yetu imetujengea soko zuri ambalo kwa kweli limekuwa lina kila kitu. Kwa hiyo mtu usijali, njoo kwenye soko jipya hapa utapata mali yoyote unayotaka. Huu mtaa wetu tumekamilika, tuko vizuri na bei zetu ni nafuu sana. Tumejitahidi kulingana na hali ya uchumi iliyopo kuweka bei zetu kuwa chini ili kwamba mtu akidhi mahitaji anayokuwa anataka. Kwa karibuni sana vijiji vyote, hata mikoa mingine, hata nini wilaya zetu zote zinazozunguka mkoa wa Njombe. Karibuni, kuingia ni bure. Si kwamba humu ndani kuna gharama yoyote. Ijapokuwa wengine wanaona kama kuna pesa zinatozwa, lakini hamna, ni bure kabisa.
Kwa majina naitwa Rita Helman Lwila. Katika soko hili kuna watu wanaotuzunguka wanaofanya biashara sehemu mbalimbali huko pembeni, wanawaambia watu kwamba Mahali hapa ukitaka kuingia lazima uingie kwa fedha, lakini nataka kukanusha kauli hiyo kwamba sio kweli. Hapa unaingia bure na unakuja unahudumiwa bure. Kikubwa ambacho unaweza ukatumia fedha ukakitumia ukalipia hapa ndani ni choo tu ambayo ni shilingi 200. Ukienda kujisaidia ni shilingi 200. Lakini habari ya kuingia na kununua au kuuza biashara hapo ndani ni bure tu, hakuna tozo lolote.
Na pengine mmejipangaje sasa kuwachukulia hatua ambao mtawabaini wazi wazi kwamba ndio ambao wanasababishia hali hii kutokea? Nyie kama uongozi.
Sisi kama uongozi, baada ya kutambua hilo, tulipeleka kwa mkurugenzi na mkurugenzi akaamua kufanya utaratibu wa kuwaondoa watu walio wengi ambao wanafanya biashara barabarani, waingie wote wawe wanafanya biashara sokoni. Kwa hiyo watu wote tumeingia tunafanya sokoni humo, watu wa mitumba waliokuwa wamezagaa barabarani kwenye barabara kuu wote wameingia wanafanya biashara hapa. Kwa hiyo hili linafanya pia kwamba wateja wakitaka bidhaa yoyote ile wakiingia hapa wanapata bidhaa za aina mbalimbali. Watapata matunda ya aina mbalimbali, tena matunda fresh ambayo yamechumwa siku hiyo hiyo, wanakuja wanapata hapa. Nanasi zipo, ndizi zipo, mapapai yapo, yani kuna bidhaa za kila namna, ukija hapa unapata. Tena ningeweza kualika hata watu ambao wana uwezo wa kuwekeza Njombe, wakajenga kiwanda labda cha juisi, wanaweza wakaja wakajenga na matunda watapata kwa wingi hapa hapa. Kuna matunda ya kutosha katika soko hili, na wakulima wenyewe ni wana Njombe wenyewe.
Na swali langu lilikuwa ni kwamba mkiwabaini hao mnawachukulia hatua gani ambao wanawalaghai watu wasiingie humu ndani? Swali langu la msingi.
Tukiwapata hao watu kwa vyovyote vile, tutawapeleka kwenye vyombo vinavyohusika, tutapeleka kwenye vyombo husika, kwa sababu hawawezi wakasema wakatoa habari ambayo sio ya kweli, na wala wao si wasemaji, na kwa sababu sisi sio wasemaji wa tuseme wilaya hii ya Njombe, tutapeleka kwenye vyombo husika.
Nataka niwaambie wananchi wa Njombe na sana sana mkoa wa Njombe kwamba soko lipo na liko vizuri na biashara humo imo, kwao wanakaribishwa sana. Unajua kuna wengine kwa namna moja au nyingine, nilisikia mimi mwenyewe wanasema na baadaye jengo lilivyojengwa namna hii, sidhani kama wafanyabiashara wadogo wanaweza kaingia huko, lakini walikuwa hawajui humu tumo wafanyabiashara wadogo wadogo kama hivi, na biashara na kila kitu na mali na kila kitu vimo humu. Kwa hiyo kifupi, tunawakaribisha wananchi wote kwamba soko lipo na mali kila kitu wanazotaka zipo. Kwa mfano Makete, Ludewa, Lupembe, wote tunawakaribisha kana kwamba soko lipo na liko vizuri na mali zipo na bei ziko za chini kabisa, yaani kiasi kwamba zinamfurahisha kila mwananchi ambaye atakayekuja kupata huduma humu.
Safi kabisa.
Ndio.
Kwa jina lako. Jina kushikia, ongea tu.
Kwa jina naitwa Flora Chaula, nauza mboga mboga soko kuu Njombe. Mimi ninachohitaji, naomba kutangaza biashara yangu, kwa sababu tangia udogo wangu nauza mboga majani hizi na zimesomesha watoto na kila kitu, lakini tangia wanabomoa soko hili tumerudi tena, wateja hawaji kwa wingi, kwa sababu watu huko nje wanawaambia soko huko ndani, ukienda sokoni unaenda kwa hela, lakini soko letu hatuingii, wateja hawaingii kwa hela, wanaingia bure. Tunaomba wateja waje kwa wingi, watuungishe humu ndani. Tuna vitu kila kitu, tuna bidhaa nyingi zinapatikana humu ndani, matunda kwa wingi, viazi, mboga mboga na hata vyungu wakitaka, viazi, mihogo, magimbi, kila kitu kinapatikana humu ndani. Tunaomba wateja waje, wasiogope, hakuna kiingilio, unaingia bure.
Umesema naitwa nani?
Naitwa Flora Chaula.
Asante.
Mimi kwa majina naitwa Huruma Maliva, mfanyabiashara kamili wa soko hili. Maana huwezi kuishi kwenye jengo hili ukasema wewe ni mjasiriamali, sio mfanyabiashara kamili. Niambie.
Mtu sasa unawaambia nini ambao hawafahamu soko hili uzuri wake vilivyomo ndani?
Sisi tunaomba nyie kama vyombo vikubwa vya matangazo tutangazie kwamba soko limefunguliwa, bidhaa zote zinapatikana kama mnavyoona hivi, huduma zimetapakaa kama hivi.
Mtu akija humo utapata nini na nini na nini na nini?
Yaani huduma zote Zinazopatikana sehemu yoyote duniani, hasa masokoni. Yaani humu havipatikani vyuma tu, ila huduma zinazohusiana na vyakula, nguo, viatu, maduka ya vitambaa vya kushona na kuendelea, bidhaa zote zinapatikana humu ndani. Nyama, samaki, maduka ya vyombo, yani kila kitu ndani kinapatikana kwa bei zile ambazo ziko na mtaani. Tena ikiwezekana huku bei zinakuwa cheap zaidi.
Jina lako nani?
Naitwa Huruma Maliba.
Ni kweli kabisa limefunguliwa lakini halijazinduliwa, na wengi hawaelewi kuwa humu mali zote zinapatikana. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kwa hilo, kututangazia tupate wateja waga wanakuja, kila mali humu inapatikana, yani kila kitu kipo. Na wengi walikuwa wanasema humu mbona kuingia ni hela, mbona soko kubwa zuri. Sio hela, kiingilio hamna, humu ni bure na mali ziko tena kwa bei ndogo, bei ya chini sana. Alafu tulikuwa tunaomba mtutangazie jamani, biashara angalau na sisi tupate wateja huku. Wateja huku hawaji, wanakimbilia kule juu, tupate na sisi soko letu lichangamke. Alafu kingine tulikuwa tungeomba kama inawezekana hata haya magari yanayoenda Makambako yaweke kituo, waga napakilia hapa na kushusha, waga nashushia hapa, angalau na sisi tupate wateja. Kwa sababu humu kila mali zipo na biashara kweli, biashara ni wateja. Unaweza ukaweka mali haina wateja, bado sio biashara. Biashara ni wateja. Kwa hiyo ombi langu ni hilo tu, mtusaidie kwa hilo, kutangazia biashara.
Soko hili ni zuri sana, pengine kuliko masoko mengine huko maeneo mengine, si ndio? Mtu ambaye afahamu hajafika soko hilo unamwambiaje?
Ni kweli. Choomba mtutangazie kwa hili soko lina kila mali. Lina kila mali, waambie waje tu humu, bei tena bei ndogo, biashara zote bei ndogo. Kila mali ipo inapatikana hapa, kuanzia nguo, matunda, vitu vya nafaka hivi vyote vipo tena kwa bei ya chini. Waambie tu waje, mtutangazie jamani, tupate wateja, kwa sababu walikuwa naogopa jengo, wanasema ni nzuri sana hiyo, yawezekana kuingia ni hela. Hawa hamna kiingilio, ni bure tu. Mguu wako na 200 kako kakununulia mboga. Basi tunawasubiria kwa hamu sana wateja.
Nasema waitwa nani?
Mimi naitwa Mama Rusekelo.
Almaarufu bibi.
Kwa jina la sokoni naitwa Bibi wa sokoni.
Na kitambulisho lile la shuleni lile.
Hilo la nikifa ndo mtalisema. Natumika hilo hilo.
Sasa sisi tungependa tupate hilo, maana ndio litaonekana
Hamna. Wewe Mama Rusekelo hilo, hata mimi niko peke yangu Njombe, mwingine nani?